Siti yetu leo imewahiwa, tumechelewa kuja. Kweli bana, wametuwahi leo, tumechelewa. Yule si mke wangu Mwantumu yule au macho yangu? Ndo mwenyewe yule ni mke wangu Mwantumu. Kwa hiyo yule babu kumbe ndo anamtia kiburi. Haiwezekani, lazima nianzishe vurugu. Mke wangu hawezi kuchukuliwa kirahisi namna ile. Mangi, embu acha ujinga. Kwa hiyo mimi unanichukuliaje? Mimi si mwanamke kama mke wako? Achana naye. Mwanaume mwenyewe yule aliyekuwa naye pale ni mzee, ndo wale wale tu chupwa, hawezi kumpeleka popote. Lakini wivu umenishika kwa kweli. Nawezaje kumwacha mke wangu ananichiti? Yeye anachiti, si ndio? Wewe hapa unafanya nini? Wewe mwenyewe unachiti hapa. Hii ngoma ni bila bila, hebu tuondoke we Mangi. Hapana, wivu umenishika kwa kweli. Siwezi kuacha mke wangu Mwantumu anichiti mbele ya macho yangu. We mwanaume, kuwa mwelewa. Ukianzisha timbwili hapa na mimi nalianzisha, kwa sababu mimi mwenyewe nina wivu. Tuondoke, nisije nikakupiga vichwa kwenye upala wako kama kibatari. Rafiki yangu, maisha magumu kweli. Tunasema pesa ni ngumu, lakini kuna watu wana pesa na sijui wanazitoa wapi. Na kila siku tunawaona humu mtaani wanazurula tu, hawafanyi kazi yoyote, lakini wana pesa. Ah, Zuberi, acha uongo. Lini mzururaji akawa na pesa? Hebu nipe mfano wa mtu ambaye anazurura mtaani alafu ana pesa. Ni mzee Zumbe, yule mzee ana pesa nyingi sana na sijawahi kumuona akifanya kazi. Hafanyi kazi yoyote ile hapa mjini, lakini anamiliki pesa nyingi. Sijui zile pesa anazitoa wapi. Bwana, kwanza umenikumbusha jambo. Nasikia yule mzee Zumbe, yule mzee sio mtu mzuri, ana chuma ulete. Huyu mwanaume kashaanza kuwa mjanja, kuna malaya anamchanganya ubongo. Sasa mimi Mwahija, ili nimuonyeshe kwamba mimi sio mtu mzuri, ni mwanamke ambaye najiamini, nataka nitafute danga leo leo, ambalo hilo danga litakuwa linanipa pesa nyingi na nitakuwa natamba pale nyumbani, nitanunua hadi gari mimi. Huyu Mpemba ananichanganya ubongo, pesa hanipi, mwanaume ananipa 100,000, 200,000. Sasa 100,000, 200,000 mimi nitazifanyia nini? Ngoja niamshe mizimu yangu sasa. Mimi sio wa kushindwa na Mwantumu. Mwantumu anapata madanga yenye pesa, alafu mimi nimekaa tu kizembe. Ngoja nianze kuamsha mcharuko wangu. Majirani, ficheni mabwana zenu, kwangua kwangua, nipo mtaani, nishaanza kuwasha moto. Hii kazi ya kudanga Suema mimi itanishinda, ni bora tu nitafute mwanaume anioe. Kweli nimekuja mjini kutafuta pesa, lakini si kwa kazi hii ya kudanga. Ngoja tu nijibebishe kwa yule Mpemba, kama anaweza kumwacha mke wake kwa sababu ni mcharuko, anioe mimi. Itabidi nije nimwambie shoga yangu Mariam Kiuno ukweli, najua atakasirika, ila itabidi tu nimwambie kwa sababu hii biashara mimi siiwezi. Nasibu mume wangu, hakika Mungu ni mwema. Leo nimeuza samaki wengi sana. Nimemaliza robo tatu ya mzigo ambao uliniachia. Wow, hongera sana mke wangu. Hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila hatua tunayopiga ni dua. Ndiyo Nasibu mume wangu, mimi sichoki kumuomba Mungu kila siku atuzidishie riziki. Naamini ipo siku tutafanikiwa. Baby, hakika unanipa raha sana we mwanamke. Unanifanya nirudi ujanani bila kutegemea. Sasa kwa jinsi unavyonipa raha mimi, nimeona tu ni bora nikupe namba zangu za siri za akaunti yangu, ili muda wowote utakapojisikia kwenda kutoa pesa za matumizi, utaenda kutoa tu bila wasiwasi. He, jamani, ndio maana nakupenda sana wewe mpenzi wangu, unanipa raha na mimi kwa jinsi ulivyokuwa mwepesi wa kutoa pesa. Mimi ndo nachanganikiwa sasa na wewe. Na wingi wa pesa nilizokuwa nazo mimi, naamini kabisa wewe mwanamke hapa kwangu hutoki. Yaani tena kwako nitakuwa nimenasa nimenasika. He, we binti, watafuta nini huku? Haya maeneo tuachiesie matajiri. We babu niache, nipo kazini, natafuta madanga. Watafuta madanga? We si mke wa mtu umeolewa. Sasa kama mwanaume hana pesa za kunipa, mimi nitakaa ndani tu kama friji. Lazima nitembee na mimi nitafute pesa. Kweli unaonekana wewe una shida ya pesa. Nifuate nikupatie. We babu, una pesa za kutosha? Pesa haiongei. Twende baa tukamwagilie moyo.
Nilikuwa nakutafuta sana we kaka, naomba twende mahali tukazungumze. Suema, mi mwenyewe nikumisi we binti. Haya tuondoke, twende kule kule au twende sehemu nyingine? Hapana, kule nina mkosi nako, tutafute sehemu nyingine. Okay sawa, ngoja nikupeleke sehemu nyingine, nifuate. Yaani unajua unanikera sana we mwanaume. Naomba uniambie unanipenda unipendi? Nakupenda sana tu Mariamu. Sasa mbona unamwaza sana mke wako kuliko mimi? Au tuseme mimi sikupi ukashiba, si ndio? Ah, nashiba sana tu. Tena wewe upo vizuri, umemzidi yeye. Sawa, kama bado unanipenda, naomba ugeuze huo upara wako tuondoke. Achana na huyu mwanamke. Mpemba, unajua mimi nakupenda sana wewe mwanaume na naomba unioe na nakuahidi kama utanioa mimi sitopenda pesa kama alivyo mke wako Mwahija. Hakika mimi mwenyewe nakupenda sana wewe binti. Nahisi wewe ndo tutaendana. Mwahija mimi anipeleka msobe msobe. Uwi. Vipi we binti, mbona sikuelewi? Una mashaitani nini? Mimi sina mashaitani wala nini. Nimemuona mume wangu Mpemba yule pale yupo na mchepuko.